Sasa usiku tukiwa tumelala usiku katikati, sasa sikujua ni usiku ya saa ngapi, nikasikia mtu ananiguzaguza, kitu inaniguza. Nikafikiria ni sista yangu ameamka, nimpeleke nje akakojoe. Nikamuuliza, nikamuita, nikamuuliza ni nini siwashe stima? Akaniambia aongei, nikasikia aongei. Ananishikashika ananiinua nguo, nikamuuliza, nikauliza ni nani, nikaanza kuitana dad, dad, hakuna mwenye ananiitika. Naita huyo sister yangu anaitwa Wambui, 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 hakuna mwenye anaitika. Nikashindwa ni nini, kwani ni mwizi ameingia kwa nyumba ama ni nini? Naita baka dada aitiki. Ndio nilishika hivi mikono nisikie kama ni mikono ya mtoto, nikasikia ni mikono ya mtu mzima, huyu si sister yangu. Nikamuuliza ni nani, ndio alicheka na nguvu. Sasa dada akacheka na nguvu, akaniambia sasa ni unashinda uking'ang'ana na mimi, si nilikuambia kuna siku itafika nikupeleke shule? Sasa siku imefika, unisaidie nikusaidie. Nikamwambia si uwashe stima ndio tuweze kuongea. Akaniambia siwashi, nataka nikwambie nikiwa hivyo, tukiwa hivyo. Mi nikamwambia na mimi siwezi, tutaongea aje kukiwa na giza? Akaanza kung'ang'ana kukaa nani shikashika mwili. Nikamwambia ni unafanya, wacha sasa. Mi nikaanza kung'ang'ana na yeye, na unaona ako na nguvu kuniliko. Sasa nikaanguka chini. Kuanguka chini hapo ndio nilianza kuita sister yangu Wambui, Wambui. Sasa akuja anisaidie. Akaniambia unafikiria wanaweza wasikia? Hawezi wakusikia hata ushinde ukitana. Anacheka na nguvu, alafu ananiambia hivyo. Nikaanza kupiga nduru. Sasa hapo ndio alichukua chupa juu nakumbuka alichukua chupa yenye alikuwa amekunywa nayo pombe, akanigonga na huku nyuma, sikuanguka. Nikaanza kung'ang'ana na yeye niakisha stima, nikaasha stima, ning'ang'ana mpaka nikaasha stima. Venye niliasha stima, akachukua chupa ingine. Sasa hakunigonga na huku mbele, alinigonga na hapa kwa mdomo. Sasa hapo ndio nilizimia. Kuzimia mimi asubuhi yake nilijikuta mahali kwa shimo ya takataka. Shimo ilikuwa na maji sewage, nikiwa nimetupwa huko. Ni sina nguo za huku chini, za huku juu niko nazo lakini zimeraruka. Sasa sijui kama venye alinigonga ama alinifanyia venye alinifanyia, alifikiria nimekufa, akaenda akanitupa kwa hiyo shimo, alinitupa kwa hiyo shimo. Sasa venye niliamka nikakumbuka venye kulienda, nikapiga nduru, nikaanza kuuliza nani ako hapo anisaidie, juu singeweza kujitoa kwa ile shimo. Nikaanza kuuliza nani ako hapo anitoe, nani ako hapo anitoe. Hakuna mwenye ana nani. Ndio niliona ng'ombe zimepita nikiwa hapo, nikasema nani ako hapo anitoe na nguvu. Ndio mzee mwingine Mmasai alikuja akaanza kuongea Kimasai, nikamwambia nisaidie nitoke, akatoroka akaenda. Nikaanza kusema nisaidieni, nisaidieni nitoke hapa. Saa hiyo na huku chini nimejaa damu, nimejaa vinonda na huku chini nimevaa hata singevaa hata nguo, nilikuwa nimejaa vinonda, niko na damu zimejaa huku kwa miguu, huku kila mahali nimejaa damu. Nikashindwa kwani huyo babangu alinikata na huku chini ama nini alinifanyia. Ndio huyo mzee akaenda akaita mama, huyo mzee mwenye alitoroka akaenda akaita bado Mmasai lakini alikuwa mama. Huyo mama ndio aliniuliza nini unafanya hapo na una nguo? Ndio nilimwambia kwanza nisaidie nitoke hapa alafu nitakuelezea na kuelezea. Ndio alinitoa nikaketi hapo akanipea shuka yake nikajifunikia, nikampea story venye kulienda. Huyo mama akaniambia mi sitaweza kukusaidia juu sikujui, lakini toka hapa uende mpaka kwenye ulikuwa, uende urudi mpaka kwenyu, uende uone kama utasaidika, ama usiende kwenyu, uende kwa mtu mwenye unajua atakusaidia. Nilitoka hapo mpaka kwa huyo mama, sikuenda kwetu direct juu niliogopa babangu. Nikaenda mpaka kwa huyo mama rafiki ya mamangu, naye babangu kumbe ametoka huko, ameenda ameambia huyo mama Rafiki ya mama yangu ati mimi nilitoroka usiku nikaenda, ameambia huyo mama hivyo. Mimi nikamuuliza nawezaje toroka niende bila hata nguo na hii shuka nimesaidiwa. Anadanganya huyo mama akaniambia hakuna kenye nakusaidia, toka tu hivyo umekuja, twende nikajue. Nikamwambia enda ulize brother yangu ama sister yangu kama sikuwapikia na tukalala. Ndio tulienda mpaka tukarudi mpaka kwetu, hatukukuta babangu, lakini tulikuta sister yangu na brother yangu. Tukaingia venye tuliingia, mimi nikaketi hapo, huyo mama akaniambia atanisaidia. Tukaingia tukakaa hapo chini, ndio aliita sister yangu na huko nje sasa sijui venye alimuuliza juu sikuuliza sister yangu, lakini akakuja akaniambia nilikuwa kuuliza sister yako kama ni ukweli ulilala huku, lakini nimeamini babako ndio anadanganya. Ndio aliniambia hakuna kenye tutafanya kwa sai, uende uchukue maji, uende bafu na uoge, urudi mpaka babako siku yenye atakuja ndio tutachukua hatua ya kujua venye tutamfanyia. Mi juu nilikuwa mjinga, sikujua mtu akilipiwa anafaa ende hospitali ama anafaa atafute mtu atampeleka nini, sikuwa najua. Mi nilioga venye niliambiwa.